Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, ambapo hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe unaweza kupata update zote ama information zote kutoka kwa mastaa wote wa Afrika lakini na duniani kote. Bwana mtazamaji wangu, ni kusihi tu kwamba ili uwe wa kwanza kupata video zetu, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kwanza kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Bwana, tunajua kabisa mwanadada TanashaDonna Oketch akiwa anafanya good kabisa katika kipande cha Nairobi 254, ambaye ni mmoja kati ya wanadada au wasanii ambao wamekuwa wakipendwa sana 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 na kila mmoja kwa sababu ya zile kazi zake nzuri ambazo ameendelea kuzifanya, hivyo akiwageia watu nafasi, lakini pia akiwapa watu upendo ule wa kuweza yeye kumpenda watu hao. So watu hao wameendelea kumsupport TanashaDonna Oketch na kuona kabisa huyu ni queen ambaye anafuata katika maisha ya music, yani nikizungumzia wale female artist, basi TanashaDonna Oketch namweka kati ya wasanii ambao nawaona kabisa katika jicho la tatu ni wasanii ambao watakuja kufanya vyema sana na watakuja kufanya mapinduzi ambayo hayajawahi kutokea kusema za ukweli. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu always amekuwa akifanya noma, amekuwa akifanya vizuri sana na kila mmoja akijiuliza ni kwa nini TanashaDonna Oketch amekuwa akipewa credit kubwa na akionekana akifanya vizuri sana kuliko wasanii wengine, na hiki chote inaonekana ni kutokana na zile juhudi zake ambazo yeye amekuwa akizifanya, kwa sababu siku zote ukiwa na juhudi katika maisha yako ni lazima ufike pale ambapo wewe unastahili kufika, kwa sababu juhudi kama juhudi siku zote ndio ambazo zinamjenga mtu kuweza kufika pale ambapo watu wengi wangetamani sana kufika, lakini kama wewe utakuwa hauna juhudi lakini pia nidhamu, hauwezi kufika pale ambapo haujaweza kufika. So mtazamaji wangu, tukiachana na issue hiyo hapo, tumeona kabisa kuna kitu ambacho kiliweza kutokea ambapo kuna mtu alikuwa anaitwa Official Beauty Fly, Beauty Fulonyinye. Bwana mtu huyu hapa ambaye aliweza kuandika vitu ambavyo watu wengi wakajiuliza ni kwa sababu gani ameweza kuandika vitu hivi hapa, kwa sababu aliweza kusema, anasema usimchukue video hujampa yako maziwa, ambapo tunaona hii hapa ni video ambayo TanashaDonna Oketch aliweza kuna nini viclip fulani hivi ambavyo walikuwa wanacheza nyimbo ya Laya ya Official Masauti, ambapo huyu bwana akaweza kusema, anasema usimchukue video hujampa yako maziwa, alafu akaandika mikono kama vile ya kunyosha, ambapo TanashaDonna Oketch alikuja akacomment naye akawa anacheka, afu akawa ameziba mdomo. Bwana, kitu hiki hapa watu wengi wameshindwa kuelewa kwamba TanashaDonna Oketch alikuwa na maana gani mpaka akaweza kuongea vitu hivi hapa, kwa sababu siku zote tunajua hawa wasanii bwana wanakuwa wana maisha yao pia nyuma ya pazia. So ndo maana vitu kama hivi hapa vikitokea vinaonekana ni vya kawaida, lakini mtu huyu hapa akasema usimchukue video hujampa yako maziwa. Sasa alikuwa na maana gani bana? Ni kauli moja ambayo ni tata, lakini ukichunguza yani kama vile huyu ni mtoto ambaye alikuwa anachukuliwa video na TanashaDonna Oketch, lakini ikijulikana kama vile alikuwa hajampa maziwa Naseeb Junior, kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi nahisi walienda moja kwa moja huko, ambapo kila mmoja hajaweza kuelewa ya statement moja kwa moja, lakini watu wengi wakimaanisha kwamba TanashaDonna Oketch siku hiyo alikuwa anamchukua Naseeb Junior video, lakini hali ya kuwa yeye kama yeye alikuwa hajampa maziwa Naseeb Junior. Kwa hiyo kitu hiko hapo bana, huyo alio comment sijui aliona sijui alishuhudia, kwa hiyo ndio maana akacomment hivyo kwamba usimchukue mtoto video hali ya kuwa haujampa bado maziwa. Bana, kitu hiko hapo kimeweza kwenda mbali sana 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 na kusema kwamba sometimes TanashaDonna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimlea Naseeb Junior Kinunda. Kwa hiyo sometimes pia hampi maziwa ile kunyonya nyonya sana, yani kumdekeza dekeza sana ni kitu ambacho pia hamfanyii, kwa sababu anahitaji Naseeb Junior aje kuwa mtoto strong enough, aje kufanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo ukimlea kiaiai, at the end of the day atakuja kuwa mtoto ambaye sio shupavu, mtoto ambaye sio hodari. Basi TanashaDonna Oketch inaonekana kama vile ndio kitu ambacho alimaanisha, na ndio maana akawa Anafanya vitu kama hivyo, lakini at the end of the day kuna watu pia ambao walikuwa wanaona situation hizo hapo, na ndio maana tunaona kabisa wanayaleta mpaka Instagram, na ndio maana pale mtu akaweza kucomment na kusema kwamba bana, usimchukue mtoto video kabla hujampa lako ziwa ama hujampa yako maziwa. So kitu hiko hapo bana, watu wengi walikuwa hawajaelewa kitu gani ambacho pale walimaanisha, lakini sasa kutokana na mimi Da Live Trends ni mtu ambaye nipo karibu sana TanashaDonna Oketch, kwa hiyo ninaweza kumuuliza kitu chochote, lakini pia mengine si yote ambayo ananiambia, lakini pia ujue TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye pia hata mimi anaweza kunidanganya kwa chochote kile, kama vile ambavyo mimi pia wewe naweza nikakudanganya au wewe unaweza kunidanganya, lakini siku zote ukweli unaoambatana na uongo au uongo unaoambatana na ukweli sio mbaya sana, lakini uongo ambao umepitiliza kwa uongo, huo ni mbaya sana, kwa sababu at the end of the day utakuwa unatupotosha. Lakini pia baya lisilokuwa na madhara basi ni jema lisilokuwa na faida. Kwa hiyo yote ni sawa kabisa. So unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha tu kwamba unasema kabisa Da Live Trends hapo bwana, kama vile umetuchukua mbili tatu, kama vile umetudanganya kidogo, kwa sababu kudanganya pia sometimes tunaruhusiwa kukudanganya ili mambo mengine yaweze kwenda, kwa sababu siku nyingine unaweza ukawa na mshikaji wako bwana, mkawa mmekaa mkawa mnaambizana story, afu story zote zile unazozitoa pale zinaonekana ni za uongo, ili mradi tu watu wawe na vibe, ili mradi watu wafurahi. Kwa hiyo sometimes unaweza kufanya kitu ili mradi watu wafurahi, na hivyo ndivyo ambavyo tunafanyaga sisi hapa, kwa sababu sometimes kuna watu wanakuwa wamemiss Tanasha tu, alafu wanataka kitu fulani kitokee kwa Tanasha. Kwa hiyo sometimes tunawadanganya tu kutokana na huyo huyo Tanasha, kwa sababu Tanasha kama Tanasha atabaki kuwa mtu wetu bora all the time, tutakuwa tunampenda kabisa na hatutaweza kufanya kitu chochote ambacho ni cha kuchafua TanashaDonna Oketch, kwa sababu anaonekana ni mdada makini kabisa, na ukimchafua TanashaDonna Oketch ni kama vile unamuonea, kwa sababu hastahiki hata chembe ya kuchafuliwa. TanashaDonna Oketch ni mwanamke ambaye amejizatiti, ni mwanamke ambaye ana kila sifa ya kusifiwa, lakini pia ni mwanamke ambaye ni mpambanaji na mpiganaji kwelikweli. So wewe utakuwa na matatizo yako binafsi ukionekana kabisa eti unamchukia, unamhate TanashaDonna Oketch, utakuwa na matatizo tena si madogo bali makubwa sana, kwa sababu TanashaDonna Oketch hajawahi hata siku moja yeye kama yeye kuwa tofauti au kwenda kinyume na watu, kwa sababu TanashaDonna Oketch anaonekana ni mtu mmoja ambaye ni respect, anaheshimu kila mmoja, anampenda kila mmoja, na hivyo kila mmoja akiamini kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao watakuja kuwa watu kati ya watu ambao ni makini na wazuri na wenye kufanikiwa sana, kwa sababu siku zote nyota njema huonekana asubuhi, lakini nyota ya TanashaDonna Oketch ilishaonekana kitambo kuwa ile ni njema. Mtazamaji wangu, una comment gani hapo chini? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako, afu mwambie mwanawe bana, Da Live anakupenda sana sana sana.